Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kusogezea madhara ya kuchanganya dawa za hospitali na dawa za asili. Naam, karibu uweze kuambua, uweze kufahamu madhara ya kuchanganya dawa za hospitali na dawa za asili. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako, Dastan Fredi Kamala. Karibu nifuate mpaka tamati uweze kuambuambua mawili matatu, ama uweze kuambua kiduchu na mambo yaweze kwenda poa sawa bin sawia. Watu wanaougua magonjwa sugu wamekuwa wakijikuta kwenye mkanganyiko kiasi cha kuwafanya watumie dawa za hospitalini pamoja na zile dawa za asili. Wanafanya hivyo bila kujua athari mbaya zaidi ambazo zitakwenda kuwapata. Naam, watu wamekuwa wakichanganya kwa wakati mmoja dawa za hospitali na dawa za tiba za asili bila kujua madhara ya kuchanganya dawa za hospitali na dawa za asili. Matumizi ya dawa za asili au tiba mbadala kwa sasa yameenea sana. Tiba za asili zimekuwa zikijizolea umaarufu mkubwa sehemu mbalimbali duniani, na hii ni kutokana na uwezo wake mkubwa wa kutibu magonjwa kadha wa kadha, lakini pia zimekuwa zikipigiwa debe muda mwingi sana. Sheria za kimataifa zinapiga marufuku dawa za hospitali kutangazwa kwa sababu mwenye mamlaka ya kuamua matumizi ya dawa ni daktari na wala si mgonjwa. Naam, naweza ukajiuliza kwa nini dawa za hospitali hazipigiwi debe, hazitangazwi, tofauti na dawa za asili. Sasa nikwambie, sheria za kimataifa zinapiga marufuku dawa za hospitalini kutangazwa kwa sababu mwenye mamlaka ya kuamua matumizi ya dawa ni daktari na wala si mgonjwa. Unapokuwa unaumwa ukaenda hospitali, mwenye kuamua dawa ipi utumie ni daktari na wala si wewe unayeumwa. Dawa za hospitalini hadi ziidhinishwe kwa matumizi ni lazima zipitie hatua mbalimbali kuthibitisha viwango vya kutibu, lakini pia kuangalia faida na hasara. Dawa za asili zimekuwa zikitumika ama kutokana na mazoea au mgunduzi kuzitangaza bila kujua hata athari zake ambazo zinaweza kutokea, lakini pia hata bila kujua kiwango cha sumu kilichopo katika dawa husika. Pamoja na hali hiyo, jambo la hatari zaidi ni watu wengi siku hizi wamekuwa wakichanganya dawa hizi za asili na zile zinazotengenezwa maalum kwa ajili ya kutolewa hospitalini. Wagonjwa wengi hasa wenye magonjwa sugu ambayo yameshindikana hospitalini, wengi wao hutumia tiba za asili ili kubahatisha uwezekano wa kupona. Wengine kwa kutojiamini hujikuta wanaenda hospitalini kupata dawa na wakati huo huo huenda kwa waganga wa jadi ama tiba mbadala kupata huduma. Wengine wanapokwenda hospitali huwa hawako tayari kuweka wazi kwamba wanatumia pia dawa nyingine za asili. Kuna baadhi ya waganga wa jadi kwa tamaa zao tu huwa wanawaambia wateja wao kwamba dawa zao haziwezi kuingiliana na zile za hospitali kwa kuwa dawa zao ni kama chakula tu. Naam, wapo baadhi ya wataalamu, waganga wa jadi, waganga wa tiba mbadala wanawaambia wagonjwa kwamba dawa zao wao ni chakula tu na wala haziingiliani na dawa za hospitali. Ukweli ni kwamba unapochanganya dawa za hospitali na dawa za asili, tambua kuna madhara, tambua unakula sumu nyingi mno. Taarifa nyingi za kitabibu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa wapo watu wengi wanaochanganya dawa hizi na kujikuta wakitengeneza tatizo jingine kubwa ambalo pengine ni kubwa zaidi kuliko lile ambalo linawasibu. Katika utafiti huo inaonekana kwamba madhara ya mwingiliano ama ukinzani wa dawa za asili na zile za kisasa ni mkubwa mno. Naam, kwa mujibu wa tafiti, madhara ya mwingiliano, ukinzani wa dawa za asili na zile za kisasa za hospitali ni mkubwa mno. Hata hivyo, taarifa hizi zinaweza kuwa hazitoi picha kamili kwa vile takriban 70% ya wagonjwa waliopata matatizo hawaelezi ukweli kwamba wao walichanganya dawa. Naam, wako wagonjwa wengi tu wamepata matatizo makubwa kwa sababu ya kuchanganya dawa za hospitali na dawa za asili, na wengi wao takribani 70% hawasemi kama walifanya hivyo ndipo wakapata madhara, ama wengi wao hawajui changamoto ambazo wako nazo ni kwa sababu walichanganya dawa za asili na dawa za hospitali. Dr. Shufusheng Zhu wa huko nchini Singapore aliandika makala kwenye jarida la Herbal Medicine and Drug Interaction toleo namba 6 akieleza juu ya utafiti wa matumizi mchanganyiko wa dawa za asili na zile za hospitalini. Dr. Zhu anasema matumizi ya namna hiyo yanaweza kusababisha mwingiliano au ukinzani, yaani upinzani wa dawa kati ya dawa za asili na dawa za hospitali, na hii mwishowe inakwenda kusababisha madhara makubwa kwa mtumiaji. Matumizi ya namna hii yanaweza kuzuia dawa moja isifanye kazi au moja iwe na nguvu zaidi kuliko kawaida, na mwisho wa siku kudhuru mwili. Dawa zote zinaweza kujishikiza katika vipokeleo vya dawa vya aina moja na mwishowe kushindana au kuzuia uzalishaji wa vimeng'enyo vya mwili visisafirishe dawa mwilini kama inavyotakiwa. Hali ya namna hii inaweza kusababisha usugu wa viini vya magonjwa hatari dhidi ya dawa, mfano viini vya kifua kikuu TB, virusi vya ukimwi VVU, au kudhurika kwa ini na figo na kusababisha viungo hivi vya mwili kushindwa kufanya kazi vizuri. Naam, unapochanganya dawa kwa wakati mmoja, dawa za asili na dawa za hospitali, hii ina madhara na upelekea usugu wa viini vya ugonjwa wa kifua kikuu TB na pia usugu wa virusi vya ukimwi VVU. Lakini pia upelekea kuchakaa au kuchoka kwa ini pamoja na figo. Pia wakati mwingine mwingiliano kinzani wa kiutendaji wa dawa za asili na zile za hospitalini unaweza kusababisha dawa kugeuka kuwa sumu na kusababisha mzio hatari wa kuzimia na kushindwa kupumua. Naam, unapochanganya dawa za hospitali na dawa za asili, wakati mwingine upelekea mzio hatari wa kuzimia na pia wakati mwingine upelekea mtu kushindwa kupumua vizuri. Lakini pia hatari ya mwingiliano kinzani wa utendaji wa dawa huwa mkubwa zaidi pale dawa zaidi ya moja zinapotumiwa kwa pamoja. Mtafiti mmoja wa masuala ya dawa anasema kuwa mtu anapotumia dawa mbili kwa wakati mmoja, hatari ya mwingiliano kinzani ni 6%. Anapotumia aina 5 za dawa kwa wakati mmoja, mwingiliano ni 50% na hatari huongezeka zaidi hadi kufikia 100% pale mtu anapochanganya dawa 8 au zaidi ya hapo. Dawa zinapoingiliana kiutendaji hutengeneza mazingira yasiyofaa katika tumbo la chakula na utumbo, na hii kiasi kwamba sehemu hizi za mwili hushindwa kufanya kazi ipasavyo. Naam, dawa zinapoingiliana, dawa za asili na dawa za hospitali, wakati mwingine hupelekea mazingira magumu ya utendaji wa kazi baina ya tumbo la chakula na utumbo. Na mwisho wa siku matokeo yake ni nini?
Matokeo yake ni upelekea mtu kuharisha, kupata kichefuchefu au kupata vidonda vya tumbo, na wakati mwingine mwili unashindwa kufyonza kiasi cha kutosha cha dawa kwa ajili ya kupambana na ugonjwa. Mfano mzuri ni pale mtu anapotumia dawa ya aloe vera ama mshubiri, na pia wakati huo huo akachanganya na dawa za hospitali kwa wakati mmoja. Mtu huyo anaweza kuharisha, yaani akatumia aloe vera na dawa za hospitali kwa wakati mmoja. Hii ni hatari, hupelekea mtu huyo kuumwa zaidi na pia kuharisha. Pia mwingiliano kinzani unaweza kusababisha dawa kujishikiza katika vipokeleo visivyo vya kawaida na kushindwa kusambaa kama inavyotarajiwa. Tatizo jingine hutokea wakati dawa zilizoingiliana kiutendaji zinapofika ndani ya ini. Hapo dawa huathiri vimeng'enya vya ini vinavyoshughulikia dawa. Hali hii huweza kupunguza au kuongeza makali ya dawa kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Na hatari haiishii hapo tu. Dawa zinapoingiliana kiutendaji pia huathiri utendaji wa figo na kushindwa kuondosha kiasi kikubwa cha sumu hatari mwilini. Hali hii inaweza kudhuru figo na kusababisha kiungo hicho muhimu cha mwili kufa au kuwa dhaifu kiutendaji. Najua unajua figo inapokufa nini hasa kinafuatia. Yote haya ni kwa sababu wengi wetu tumekuwa tukichanganya dawa za hospitali na dawa za asili kwa wakati mmoja. Hii ni hatari. Dawa tunazotumia huathiri miili yetu kwa wema au kwa ubaya. Naam, tambua kwamba dawa tunazotumia huathiri miili yetu kwa wema au kwa ubaya. Sasa dawa zinapoingiliana kiutendaji zinaweza kupingana au kuongezeana nguvu na kuleta ufanisi au kuongeza makali ya dawa na kuwa sumu. Baadhi ya dawa za asili zitokanazo na mimea huongeza makali ya dawa za hospitalini na nyingine hupunguza makali ya dawa na kuvuruga kazi iliyokusudiwa, kazi ambayo ni kupambana na vimelea vya magonjwa. Dawa za hospitalini pia huweza kuingiliana na zile za kufukiza ama zile za kupaka ama zile za kuchoma au zile za kuchanja. Yaani dawa za hospitali wakati mwingine huingiliana na dawa za asili, zile za kufukiza, za kupaka, za kuchoma au kuchanja. Lakini pia vile vile madhara hutegemea na kiasi cha dawa, lakini pia hutegemea maandalizi yake, umri wa mgonjwa, jinsia, maumbile ya vinasaba na aina ya magonjwa aliyonayo. Sasa nikupe mifano ya dawa zinazoingiliana. Naam, nikupe mifano ya dawa ambazo zinaingiliana, yani dawa za asili ambazo huingiliana na dawa za hospitalini. Vitunguu saumu huingiliana na dawa za kupunguza makali ya VVU. Naam, usipende kutumia vitunguu saumu na dawa za kupunguza makali ya VVU kwa wakati mmoja. Ukitumia vinaingiliana hivi. Vitunguu saumu hupunguza nguvu ya dawa hizi kiasi kwamba mgonjwa anaweza kuwa na virusi vyenye usugu wa dawa hizo. Unapotumia kwa wakati mmoja vitunguu saumu na dawa za kufubaza makali ya VVU, mwisho wa siku dawa za kufubaza makali ya VVU zitakuwa hazifanyi kazi. Sasa hiyo ni hatari. Lakini pia vitunguu swaumu, tangawizi, mbegu na majani ya mpapai pamoja na binzari pia huongeza hatari ya mwili kushindwa kugandisha damu vinapotumiwa pamoja na dawa za hospitali. Naam, yani si sawa, si sahihi kutumia vitunguu swaumu, tangawizi, mbegu na majani ya mpapai pamoja na binzari ukachanganya na dawa za hospitali. Hii ni hatari.
Na vitunguu saumu, tangawizi, mbegu na majani ya mpapai na binzari, vyote hivi hufanya damu kuwa nyepesi. Lakini pia nikwambie tu, mshubiri au aloe vera usitumie na dawa za hospitali. Yaani aloe vera usivitumie pamoja na dawa za hospitali. Unapotumia mualoe vera, hasa hasa usitumie pamoja na dawa za moyo, kwa sababu unapotumia mualoe vera na dawa za moyo zile za hospitali, hii huongeza hatari kwenye moyo kutokana na dawa hiyo ya asili kuwa na kawaida ya kuondoa madini ya potassium mwilini. Mshubiri au aloe vera una uwezo wa kusababisha mtu kupata choo laini au kuharisha na kupoteza madini ya potassium. Ili moyo ufanye kazi vizuri, unahitaji kiasi cha kutosha cha madini ya potassium, lakini aloe vera wenyewe huyaondoa hayo madini ya potassium. Sasa mwisho wa siku itakuwa ni hatari kwa upande wako. Lakini pia zipo baadhi ya dawa za asili zinaweza kuingiliana na dawa za usingizi za hospitalini, na hii itakwenda kuongeza hatari, kwani nazo hufanya kazi ya namna hiyo. Dawa nyingi za asili zinaweza kuingiliana kiutendaji na dawa za kisukari, lakini pia dawa nyingi za asili zinaweza kuingiliana kiutendaji na dawa za uzazi wa mpango na dawa za viuaji sumu. Hivyo ni muhimu kuchukua tahadhari kabla ya hatari. Yote kwa yote, usichanganye dawa za asili na za hospitalini. Hiyo ni hatari mno, na ndiyo maana watu wengi siku hizi wanaumwa magonjwa ambayo hata wakitumia dawa hawaponi, na wengine wanaumwa magonjwa ambayo hata hayajulikani. Lakini ni vipi unaweza kupunguza hatari unapotumia dawa za asili na dawa za hospitalini? Ni vipi unaweza ukafanya ili kupunguza hatari? Sasa nikwambie tu, unapotumia dawa za asili ni vema kujua aina ya mimea iliyotumiwa kutengeneza dawa hizo. Unapotumia dawa za asili ni vyema ukajua ni mimea gani ambayo imetumika kutengeneza dawa hizo. Usije ukapewa vumbi tu kwamba vumbi hili tumia hivi na hivi, ama hiki kimiminika tumia hivi na hivi, bila kujua kipi na kipi kimetumika humo. Hiyo ni hatari. Lakini pia unapotumia dawa za asili, anza na kiasi kidogo kidogo na ongeza kadri ambavyo unaona inafaa. Usianze tu dawa za asili kutumia ukatumia kiasi kikubwa, hiyo ni hatari. Lakini pia dawa za asili na dawa za hospitalini zinapotumiwa sambamba, ni bora ukaachanisha muda wa kumeza au muda wa kutumia angalau kwa saa 3 hadi saa 4. Yaani kama utaamua kuchanganya dawa za asili na dawa za hospitalini, ni vyema ukaachanisha kwa angalau saa 3 hadi saa 4. Jambo lingine ambalo ni jambo la msingi sana, ni vyema ukamwambia daktari kama unatumia dawa za asili kabla hajakupa dawa za hospitalini. Naam, ni vyema unapokwenda hospitali ukamwambia daktari kwamba unatumia dawa za asili kabla hajakupa dawa za hospitalini. Lakini pia ni busara sana ukasimamisha dawa za asili kwa siku 7 hadi siku 14 kabla ya kufanyiwa upasuaji, kabla ya kujifungua au kung'oa jino. Wanashauri wataalamu wa mambo, ni vema, ni busara kusimamisha matumizi ya dawa za asili kwa siku 7 hadi 14 kabla ya kufanyiwa upasuaji, kabla ya kujifungua au kung'oa jino. Hii ni kwa sababu baadhi ya dawa za asili hupunguza uwezo wa damu kuganda, hali ambayo ni hatari wakati wa upasuaji, kwani damu inaweza kuvuja bila kikomo na kusababisha kifo. Naam, dawa nyingi za asili zenyewe hupunguza uwezo wa damu kuganda.
damu huwa nyepesi na kukimbia vizuri kwenye mishipa ya damu. Sasa unapotumia dawa za asili alafu ukaenda kufanyiwa upasuaji ni hatari, ukaenda kujifungua ni hatari, ukaenda kung'oa jino ni hatari, kwani inaweza kupelekea damu ikavuja mno bila kikomo na mwisho wa siku ikapelekea kifo. Lakini pia dawa zingine huingiliana na dawa za nusu kaputi na dawa za ganzi, jambo ambalo ni hatari kwa afya na maisha wakati wa upasuaji. Bila shaka umeambuambua mawili matatu, umeweza kufahamu madhara ya kuchanganya dawa za hospitalini na dawa za asili. Asante kwa time yako, asante kwa sikio lako. Mimi ni ndugu yako, swahiba wako, rafiki yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran, shukran, shukran.